Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Shauri la waliokuwa wanachama 19 wa Chadema Halima Mdee na wenzake wameomba ridhaa ya mahakama kufungua shauri la kupinga uamuzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuwavua wanachama linaanza leo. Mdee na wenzake 18 walifungua maombi hayo Mahakama Kuu Masjala Kuu dhidi ya Chadema, Tume ya Taifa ya Uchaguzi na Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Hii ni mara ya pili ya Mdee na wenzake kufungua maombi hayo baada ya maombi yao ya awali kutupwa na mahakama hiyo kutokana na kasoro za kisheria. Serikali ya Japan imewataka wakazi wa Tokyo na eneo linaloizunguka kupunguza matumizi ya umeme kwa kuzima taa zisizo za lazima, huku kusisitiza matumizi ya viyoyozi ili kukabiliana na ongezeko la joto nchini humo. Shirika la utangazaji la umma la Japan limeripoti kuwa watu 46 jijini Tokyo walilazwa hospitalini kutokana na joto hilo, huku mzee wa miaka 94 toka jiji la Kawagoe akishukiwa kufariki. Aidha, serikali imetoa wito kwa kaya na kampuni kuokoa umeme mwingi iwezekanavyo na kuonya kuwa usambazaji utapungua wakati nchi inakabiliwa na wimbi la joto. Rais wa Urusi Vladimir Putin anatarajiwa kuwa na ziara katika nchi mbili wiki hii, na hiyo inatarajiwa kuwa ziara ya kwanza kwa kiongozi huyo tangu kuibuka kwa vita ya Urusi na Ukraini Februari 24 mwaka huu. Anatarajiwa kutembelea mataifa ya Tajikistan na Turkmenistan. Kisha atarejea Urusi kukutana na rais wa Indonesia Joko Widodo. Mara ya mwisho kwa Putin kutoka nje ya mipaka ya Urusi ilikuwa ni mwanzoni mwa Februari mwaka huu alipotembelea China na kushiriki katika ufunguzi wa michezo ya Olimpiki. Jeshi la Sudan limeshutumu jeshi la Ethiopia kwa kuwanyonga wanajeshi 7 wa Sudan na raia mmoja waliokuwa mateka nchini humo na kuonyesha miili yao hadharani. Sudan imesema haifumbii macho usaliti huo na hadi hivi sasa hakuna majibu yoyote kutoka mamlaka ya Ethiopia kuhusiana na tuhuma hizo. Mvutano kati ya Sudan na Ethiopia umeongezeka katika miaka ya hivi karibuni kutokana na kuenea kwa mzozo katika eneo kaskazini la Tigray na ujenzi wa bwawa kubwa la kufua umeme katika mto Blue Nile huko Ethiopia. Mimi ni Official Ismail wa Mama. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. Ukitaka kuwa dereva bora, basi shule bora kabisa kutembelea si nyingine bali ni New Vision VTC Driving School, shule ambayo ina wakufunzi mahiri na wanafundisha kisasa zaidi. Kwa taarifa zaidi unaweza kuwatembelea katika ukurasa wao wa Instagram kwa kuandika New Vision VTC Driving School. Lakini hata pale Google unaweza kuwatembelea na kuandika New Vision VTC Driving School kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Official Isma Lizwa Mama.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.